Nawaomba tuendelee kusukuma jitihada za kuisupport klabu yetu. Wale wanachama ambao mwaka jana walilipa ada na mwaka huu hawajalipa, mwenyekiti hakikisha wanalipa ili waendelee kutusupport. Na sisi tunafanya setup nzuri, timu yetu iko vizuri. Siku ya Ijumaa kutoka kuna wiki ya mwananchi, tutakwenda kufungua pale. Tutacheza mchezo mwepesi tu, sababu kuna watu tunataka tuwashughulikie tarehe 16. Tutakwenda pale, tutacheza mchezo wetu dhidi ya Bandari, rafiki zetu kutoka Kenya, mchezo wa kujifurahisha. Lakini kazi yetu sisi iko tarehe 16. Na tuna timu imara sana ya kufanya vizuri. We maintain what we had last season. Tulikuwa tuna makombe matano. Mungu atatujalia, tutachukua tena. Na natamani kuendelea kubaki, lakini na hafla moja ndogo. Tunaposema sisi tunataka kuipeleka hii timu kwenye next level. Kesho, kwa umuhimu wa kikao hiki na tawi hili, kuna wageni, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaniruhusu niende nikawaone sasa hivi. We've taken our club to the next level. Kuna watu tumewatoa Holland, na leo acha nivunje tu taarifa hapa. Wanatoka Holland kwenye club inaitwa Feyenoord. Nafikiri mnaifahamu watu wa mpira. Iko Rotterdam. Wanatufundisha AI, artificial intelligence kwenye football. Leo tunaposema vilabu vyetu vya Afrika haviwezi kumthaminisha mchezaji, it's because we don't have all the resources ya kusema mchezaji wetu huyu thamani yake ni hii. Moja katika hivyo vitu, juzi kulikuwa kuna mdahalo mdogo ambao sisi majibu yake tunayo, tumekaa kimya. Watu wanasema Mzize kwa nini auzwe zaidi ya 500,000? Lakini sasa hivi au hao watu ofa imekuja sasa hivi ambayo tumeikataa ya $2 million. Nini maana yake? Most of us, we don't know the value of our players. Hatuna. Yaani mtu anaweza kukwambia huyu ana thamani 30,000, mwingine akamrate kwenye 500,000. Lakini with this technology tuna uwezo sasa wa kuanza kudevelop wachezaji wetu na kuwapa ule mfanano kati yao na wachezaji wanaocheza kwenye mataifa mengine. Na siku hizi it's all about data, hakuna kitu kingine. Unapata right information za huyo mchezaji, you have the right equipment, GPS zinazomuonyesha mchezaji anakimbia distance kiasi gani kwenye uwanja. GPS zinakupa heart rate zake, zinakupa movement zake kwenye pitch, amecheza kwenye maeneo gani. Lakini zaidi ya hapo statistics zinakwenda mbali, zinakuonyesha how many touches amefanya, complete passes ni ngapi, incomplete passes ni ngapi, duels amefanya ngapi, tackles amefanya ngapi, successful runs amefanya ngapi. Na hizo zote ndio zitakupa value ya mchezaji mwisho wa siku. You can't get these datas kama huna right equipment. Sasa hawa jamaa wamekuja na kesho tutasaini nao makubaliano. Dhamira ni kuhakikisha wanatujengea mifumo ya kukusanya kwanza taarifa ambazo mingi hatuna hizo taarifa, lakini la pili hizo taarifa zitupelekee kwenye proper analysis ya kujua wachezaji, mchango wao, performance yao kwenye timu na jinsi gani wanaweza kuwa developed. Na hiyo itatufanya kuwa ni klabu ya kwanza Afrika kwenda kwenye AI. Kwa hivyo nimesema hii niilete kwa furaha niliyokuwa nayo ya kushiriki kwenye hafla hii, lakini tutasaini nao hawa watu kesho, na baada ya kusaini nafikiri watatueleza itachukua muda gani kucomplete hiyo AI, na Young Africans itakwenda kunufaika. Hiyo AI inatengenezwa kama model ya Afrika na ikiuzwa kwenye ukanda wote wa Afrika hapa, Young Africans ni beneficiary pia wa hiyo mfumo.